Baraza la Katiba la Cameroon limemtangaza kurejea madarakani kwa mara ya 8 Rais Paul Biya, katikati ya uvumi wa ushindani wa karibu na madai ya ushindi kutoka kwa mpinzani wake mkuu, waziri wa zamani wa serikali Issa Tchiroma Bakary. Hali ya msisimko na wasiwasi imejengeka kabla ya tangazo la Jumatatu. Matokeo rasmi yameonyesha ushindi wa Biya kwa asilimia 53.7, akimshinda Tchiroma Bakary aliyepata asilimia 35.2. Mwaka 2018 Biya aligombea muhula wa 7 akimshinda mpinzani wake Maurice Kamto, kiongozi wa Cameroon Renaissance Movement CRM, ambaye alipinga matokeo rasmi yaliyompa asilimia 14 tu ya kura na akashikiliwa kwa zaidi ya miezi 8. Safari hii mpinzani wake Issa Tchiroma Bakary aliibadilisha kabisa hali ya kisiasa kwa kuvutia makundi mbalimbali ya kijamii na kikanda, ikiwa ni pamoja na mikoa miwili iliyozungumza Kiingereza. Katika siku za hivi karibuni kabla ya matokeo kutangazwa, Tchiroma alibaki mjini Garoua, mji wake wa kaskazini, akilindwa na umati wa vijana waliokusanyika kumkinga dhidi ya kukamatwa. Sasa baada ya matarajio makubwa, hasira na kukata tamaa zimeenea miongoni mwa wafuasi wa upinzani kuhusu matokeo rasmi, japo yalitarajiwa. Wafuasi wa mgombea wa upinzani Issa Tchiroma Bakary wa chama cha Front for the Nation Salvation of Cameroon wamekaidi marufuku ya maandamano kwa kuchoma magari ya polisi, kufunga barabara na kuwasha matairi katikati ya mji mkuu wa kifedha wa Douala. Takribani wanaharakati 30 wamekamatwa. Polisi walitumia gesi ya machozi na mashine za maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wakimuunga mkono Tchiroma, ambaye alikuwa amejitangaza kuwa mshindi halisi wa uchaguzi na kumtaka Rais Paul Biya kukubali kushindwa. Wafuasi wa upinzani wanadai kuwa matokeo ya uchaguzi yamechezewa na Biya pamoja na wafuasi wake walioko madarakani. Kabla ya kutangazwa kwa matokeo, serikali ya sasa ilikanusha madai hayo na kuwataka wananchi kusubiri matokeo rasmi.